Kupanda kwa bei za bidhaa. Sasa hivi ukisoma maoni mengi ya Watanzania, kuna malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa. Lakini wote tunajua hapa kwamba baada ya COVID dunia yote imekuwa na mfumko wa bei, kwa sababu bidhaa zote zilizokuweko maghalani zilitumika ndani ya miaka hii miwili mitatu ambao dunia imekumbwa na COVID. Hakukuwa na uzalishaji viwandani. Uzalishaji ndio unaanza sasa. Kwa maana hiyo, kama bidhaa ni chache duniani, bila shaka bei zitapanda. Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje. Lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Waziri akachukua hatua. Kipindi hiki cha pili mafuta yamepanda kwa shilingi 156 kwa lita. Waziri akaona nikitoa shilingi 100 yapande kwa shilingi 56 nitaleta unafuu ndani ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya hakuangalia kwa upana zaidi kwamba ile ilikuwa tayari iko kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge. Kwa hiyo kulikuwa kuna utata kidogo. Tumekaa kama serikali tumerekebisha. Ile shilingi iliyotoka nimeagiza irudishwe. Na kwamba tathmini tuliyofanya, hata kama ile shilingi tungeitoa kwa mwenendo wa upandaji wa bei ya mafuta duniani, bado isingekuwa na impact, ila tungejikosesha kile ambacho tunakusanya. Kwa hiyo tumeamua shilingi irudishwe, lakini wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta. Na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Sasa hivi kutoa kontena kutoka China ya bidhaa kuleta Tanzania, wafanya biashara kwa wanalipa kwa kontena ya futi 40 nadhani dola 1500. Sasa hivi ni dola 8,000 mpaka 9,000. Hii inakwenda kuingia kwenye bidhaa nazozileta. Kwa hiyo waambieni wananchi ukweli. Wasikae tu kulaumu serikali haisemi kitu, bei zinapanda za mafuta, mafuta ya kula yamepanda. Lakini jengine kwenye mafuta ya kula, nakumbuka nilikuagiza waziri wa fedha kwamba katika bajeti yetu hii tunayomaliza tuliingiza kitu kwenye mafuta ya kula na nadhani na ya nyuma yake, ili kulinda viwanda vya ndani nadhani kwenye uzalishaji. Lakini pamoja na kuongeza hiyo kitu kuzuia mafuta ya nje yasije, viwanda vya ndani ndio vimefungwa kabisa, hakuna hata huo uzalishaji wenyewe. Kwa naomba litizameni tena, kama haitusaidii ondoweni, ili mafuta ya nje yaingie, angalau hata kama bei itakuwa kubwa, lakini wananchi wana mafuta ya kutumia. Sasa mmezuia ya nje hayaingii, ndani hayazalishwi, wananchi wanapiga kelele. Bila shaka mafuta yatapanda bei kwa kiasi kikubwa, wananchi wanapiga kelele. Nendeni katizameni vipengee vitakavyoleta unafuu kwa wananchi. Kwa hiyo niombe tena tuseme yaliyoko duniani, wananchi wajue mwenendo wa bei za dunia. Kwa mfano kwenye swala la mafuta, ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndiyo yenye bei ya chini kabisa ya mafuta. Lakini wenye sekta hawasemi, wamekaa tu wanajifungia, yakipanda huko na wao wanapandisha. Semeni kwa wananchi nini kinatokea, kwa nini bei zinapanda. Mpaka kila kitu rais aseme, kila kitu rais. Kwa mitandaoni kwa rais hajasema, rais hajasema. Who is rais? Rais ni taasisi. Nyinyi ni wasaidizi wangu, saidieni kusema huko. Kwa hiyo kila mtu kwenye sekta yake linapotokea awe mwepesi wa kusema. Tutaangaliana kwenye hilo. Nihitimishe kwa kurejea tena kuwapongeza TAKUKURU na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa kazi nzuri mnazofanya. Naelewa changamoto mnazokabiliana nazo, lakini changamoto zetu wote kwa ujumla tutajitahidi kuziondosha kila pale Tunapopata nafasi. Niwaombe sana mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa weledi mkubwa. Niwapongeze kwamba sasa mmevuka mipaka na mnafanya ukaguzi wa rushwa na wa mahesabu nje ya nchi zetu kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Nawapongeza sana. Na niombe Mwenyezi Mungu awasaidie na awabariki sana.